Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Ostaz Juma na Musoma. Baada ya Ostaz Juma na Musoma bwana kuwa ameleta taarifa kwamba bwana hali ni mbaya kwelikweli kuhusiana na Diamond Platnumz huko Marekani. Yani Diamond Platnumz bwana akiendaga Marekani kule show waga zinabuma kwelikweli, lakini si tu Diamond, hata mtu wake ambaye ni Zuchu. Kwamba kuna mshikaji hapa alikuwa anazungumza na Ostaz Juma na Musoma, anasema jamaa yeye ni wa Marekani, anasema kwamba Zuchu hatokaa aje aitwe tena na mapromota ambao walimuita mara ya kwanza, labda kama atafute mapromota wengine. Na anadai kwamba Zuchu pia Marekani hapendwi balaa, yani hapendwi ile mbaya. So huyu jamaa anasema kufanya tena kwenda tena kuperform Zuchu Marekani itakuwa ni kazi kwelikweli, kwa sababu hakuna mtu anampenda, lakini vile vile dharau, kiburi zao na nini zimefanya wale mapromota walikuwa ni wa Kenya waache kufanya kazi na hao watu. So amezungumza vitu vingi kadha wa kadha, nitakuwekea mwishoni, lakini wacha kwanza tusome comment za watu wanasema nini, alafu tutamsikiliza huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba du, wewe ni mjinga sana mzee, kila siku natafuta mbinu ya kumshusha Diamond Platnumz, lakini kwa uwezo wa Allah hawezi kushuka. Huyu akaja akaweka kiemoji cha kushika mikono juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba unacheka vibaya mzee kwa sababu Ostaz Juma na Musoma mwishoni amecheka kweli kweli kwa kufurahi kwa hiyo taarifa kutoka Marekani. Kwa sababu kwamba wewe mzee utakuwa mchawi wewe. Huyu akaja akasema huna kazi ya kufanya mbwa wewe. Kwamba bwana Ostaz Juma na Musoma hauna kazi ya kufanya mzee baba, kwa sababu kwamba kama tahira fulani hivi. Yakaja akasema sasa unajichekesha nini kama Bamedi kaona opener akamtukana kweli kweli pale. Huyu akaja akasema kwamba tuombe mwisho mema, tuombe mwisho mwema usiofanana na huyu mzee. Kwamba bwana binadamu inabidi tuombe mwisho mwema usiofanana na Ostaz Juma na Musoma, kama mwisho wa Ostaz Juma na Musoma. Huyu akaja akasema da, hivi wewe mzee uko sawa kichwani kweli? Wewe kweli kabisa. Anasema kwamba au akili zako ziko makalioni walai, hii meno yako yameoza kweli kweli. Kasa kwamba yani wewe mzee mzima huna hata haya, unacheka kama malaya kaona bia. Huyu akaja akasema wewe babu una chuki binafsi. Huyu akaja akasema Ostaz Juma na Musoma inabidi iwe kwamba una sio maana gani. Huyu akaja akasema sasa hivi katoa ngoma na mzee mwenzake ambaye hana tena market sokoni. Huyu akaja akasema kwamba shetani na mitume wake, kwa sababu kwamba huyu jamaa amevuta. Huyu akaja akasema we mzee choko kabisa, huna kazi ya kufanya. Kwa sababu kwamba nani anatekenya hapo unapokenua, nani anatekenya hapo unapokenua meno ya ugoro, jitu linazeka kutekenywa muda wote linakenua. Yakaja akasema kwamba shtuka jistukie, kumshusha mtu hakukufanyi wewe uwe juu. Kwa sababu kwamba yani ukicheka unatisha kama du. Yakaja akasema kwamba sura kama yakaja akasema pia kwamba du, Ostaz Juma na Musoma wewe kweli ni ostazi. Yakaja akasema ostazi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba kama ni kweli unampenda mzee anaifanya upuuzi kama huu mtandaoni, nimeamini ule msemo usije ukakutana na nani kwamba na bichizi mtaani ukampiga, kila chizi ana ndugu yake. Okay, sawa, pala anaonyesha kwamba nimekumbuka ule msemo usije ukakutana na chizi mtaani ukampiga, maana kila chizi ana ndugu yake. Haya jamani, tumsikilize Ostaz Juma na Musoma akiwa anazungumza na huyo jamaa ambaye ameleta hiyo taarifa kutokea Marekani.
Tabia mbovu. I know, but also for an artist like East Africa, tabia mbovu. I know, but also for For an artist like East African artist, haujafanya show ya kusema kwamba eti mimi na proof ya kwamba nina ule uwezo wa capacity. Watu wengi ambao wanaenda katika show za Diamond wa Tanzania ni wachache sana, ni Wakongomani wa kutoka kwenye makambi ya Tanzania ndo wengi ambao waga wanaenda kwenye zile show zake, na ni percentage ndogo. Ndio maana kuta katika show nyingi sana za Diamond zinabuma kutokana na nini? Hakuna mtu ambaye anataka kwenda kumwona Diamond. Na kusema ukweli, hakuna market ya nani huku Marekani ya Zuchu. Zuchu hakuna hata siku nyingine atabukiwa huku, hapendwi, ana tabia mbovu ule mtoto mwanamke. Hata kipindi cha zamani Diamond alikuwa anafanya kazi na Wakenya, Wakenya akatoka kwa Wakenya, Wakenya wakamshiba na tabia zao, walikuwa warudishe pesa zao wakimbuki pesa ambao wanazompa na pesa ambazo zina return, which they call hamna profit yoyote ile. So Kenya stopped working with Diamond. Akahamia kwa DMK. Huyo DMK mwenyewe ambaye anafanya show naye, ndio wao wanapata profit kwa sababu wanaenda kufanya show za watu, hawaingizi hizo show, haziingizi pesa, haziwaingizi wale mapromota pesa. Na ndio maana hata mwaka huu Diamond hajafanya tour Marekani, ambayo tour ya maana. It was a shortcut because hakuna mtu ambaye anataka kumbuki tena. People are doing crazy expenses na hakuna marejesho yoyote kwa sababu hakuna market ya Bongo Flava Tanzania, hakuna hapa Marekani, haipo hiyo market, haipo kabisa yani. Naweza tukasema kuhusu Harmonize. Harmonize nikizana anachukua njia ambazo zilizo sahihi sasa hivi, kwa sababu watu ambao wanaofanya nao kazi ambao ni mapromota wake ambao wako huku ndio hao mapromota ambao kina Davido walianza nao, mtu kama vile Larry, DJ Storms, wakina Davido, hawa wasanii wengi wa Nigeria walikuwa wanafanya nao kazi kabla hawajahama kwenye zile kampuni kubwa kubwa. So nikizani Harmonize anaelekea mwelekeo mzuri, na nyimbo moja ambao naweza kasema nyimbo kubwa ambayo imepenetrate kidogo kwenye market ya Marekani ni hiyo nyimbo ya Harmonize, hiyo Single Again. Tofauti na hiyo hakujawahi kuwa nyimbo yoyote ambayo naweza ikasema penetration yake ikawa kubwa katika market ya Kimarekani. Ndio maana unakuta ile nyimbo ya Single Again ilifanya vizuri sana kwenye nani TikTok, na pia ikaendelea kufanya vizuri sana katika clubs, kwa sababu clubs nyingi za hapa Marekani hata kama ni wa Nigeria, lakini watu wengi ambao wanaendaga kwenye hizi club wengi ni wa Liberia, na ukishapendwa na wa Liberia tu basi wewe kabisa una market yako na boom. Na kuna sehemu moja ambayo kubwa sana ambayo market ni kubwa sana, unasema kama vile Philly, kuna Minnesota. Diamond aliwahi kuja huko Minnesota kama kawaida, akapiga kwenye basement ya watu 200 na hakujaza. Ndo ukweli ulioko, hakujaza hiyo basement yenyewe. Tangia hiyo siku hawambuki tena Wakenya Minnesota hawambuki tena.